Nataka kuondoka na nitashangaa zaidi kama utaniuliza swali lolote juu ya uondokaji wangu wa hapa nyumbani, kwa sababu unajua kabisa kwamba nikiondoka sitaki kuulizwa maswali yoyote yale. Na ninachokiomba sasa hivi, naomba ukaniletee maji ya kunywa kwanza ninywe.
Lakini ushanisamehe.
We kalete maji ya kunywa kwanza ninywe. Naitoka Keko Segerea kumcheki mwanangu aliyepotea, alijifanya msela jela kalegeza, kumbe anatama akashindwa kukaza. Kama jela kuzuri mama mpeleke mwanao. Ai jamani, nachoka sana.
Dada, niache kwanza. Mimi nimechoka. Yaani haiwezekani umeniamsha mkuku mkuku hapo kwenyewe unanitembeza unanivuta vuta sielewi hata tunaenda wapi, niambie tunapoenda.
Kwa hiyo unanifokea, si ndio? Unanipanda kichwani. Sina kuuliza.
Mimi sikufokea dada, sio haki. Yaani haiwezekani tutoka nyumbani huniambii chochote, tunatembea tu kama mabubu mabubu afu unanivuta. Nataka kujua tunapoenda.
Tunahama mji. Tunaondoka katika kijiji hiki tunaenda mbali kabisa ili tusionekane kwa watu, maana nimechoka aibu. Nimezichoka mdogo wangu.
Hivi dada, unachoongea unamaanisha tunahama? Haya, tunahama. Na vipi kuhusu nyumba?
Hivi maisha yako au maisha yetu na nyumba kipi bora? Jana tu umerudishwa kuwa mtu. Jana tu umetoka kwenye ile hali ya yule mdudu. Leo hii tena unawaza na nyumba. Nifurahisha unajua.
Dada, mimi siondoki mpaka nijue vipi hatima ya nyumba. Maana sijui ninapoenda, wewe unanibeba tu.
Sawa. Tunapoenda tutajua huko huko mbele. Ila sio kijiji hiki. Na kuhusu ile nyumba tayari mimi nishatafuta madalali. Na namba yangu anayo, kila kitu watanijulisha na mambo yote yatakuwa sawa. Na kuuliza, tunaondoka hatuondoki? Sinaongea na wewe, tunaondoka hatuondoki?
Tunaenda.
Tunaenda, ndo tunaenda sasa.
Karibu. Karibu.
Habari yako?
Salama vipi?
Safi.
Niambie.
Poa, zatoka siku ile.
Salama, namshukuru Mungu. Sisi nikusaidie nini?
Mbona kama ugomvi?
Sio ugomvi gani wakati umekuja? Sijajua una shida, una nini, na ndio maana nimekuuliza nikusaidie nini.
Basi sawa, hakuna shida. Hakuna chochote kilichonileta hapa zaidi ya kuja kuuliza vipi kuhusu jibu lako.
Hivi Mese, akili zako zinakutosha kweli? Eh? Siku ile nilikwambia nini? Naongea na wewe, siku ile nilikwambia nini?
Haijalishi, ya nyuma ya nyuma, nimekuja leo kufuata jibu langu. Hapa nataka kujua unanipenda au haunipendi.
Nikwambia kitu kimoja kabla ya kukujibu hilo jibu lako. Umesikia? Hivi chukulia ule uchungu wa mwanaume ambaye amefiwa na mke wake na alikuwa anampenda. Au sio bwana? Alafu tofauti na hilo, nasoka na kwamba labda kafa miaka miwili au mitatu. Ni juzi juzi tu hapa. Kila mwanakijiji hapa anajua kuhusu hicho kifo cha mke wangu. Tuachane na hilo. Chukulia yule mtu ambaye amepotelewa ndugu zake wawili tena wa damu. Alafu unakuja unaniambia vitu vya kijinga kijinga hivi.
Sikiza nikwambie Kamugisha. Haijalishi kama mkeo kafariki, iwe jana, iwe juzi au hata mwaka uliopita. Haijalishi uko katika mazingira gani kupotelewa kwa ndugu zako. Lakini leo nataka jibu hili. Unanipenda au haunipendi?
Okay, sikupendi.
Ha?
Sikupendi.
Kamugisha, mwanamke kukuelezea hisia zake sio kusema ni malaya. Hata mimi Messi niko mbele yako hapo kukuelezea hisia zangu, sio kusema mimi malaya. Mimi ni mwanamke ambaye najiheshimu, tofauti na wanawake wengine wanakutana nao barabarani. Eh? Kwa hiyo kuzungumza kile ambacho kipo ndani ya moyo wangu na vile ninavyojihisi, eh? Ndio nataka kuniona, yani unanichukuliaje labda?
Okay, nikuulize kitu kimoja.
Uliza.
Hivi hapa kijijini kuna wanaume wangapi ambao hawana wake, ambao hawajafiwa na wake zao, au vijana ambao wapo tu single single? Kwa nini usiende kwao mpaka kwangu mimi?
Kaona nipangia, si ndivyo? Yaani unaupangia moyo wangu nini unataka?
Hivi Mese una nini? We Mese una nini?
Nani?
Unajua mimi niko nakuheshimu kama mdogo wangu, dada yangu hivyo basi. Lakini mbona yani unakuwa hivi unanivunjia heshima kwa mfano?
Kamugisha, hapa hakuna heshima. Hapa kilichonifanya mpaka sasa hivi niongee na ujasiri huu, nimekuja kusimama na utetea moyo wangu. Sijui unanielewa kuhusu vijana wengine, sijui wameoa, sijui hawajaoa, sijui wako single, mimi baba sijui. Mimi nataka kujua unanipenda au hautonipenda.
Mimi nahisi wewe una kichaa. Labda nikupe jibu moja tu ambalo litakufanya utoke hapa vizuri tu. Nauli itakuwa ni miguu yako mpaka kufika nyumbani kwenu. Mimi sikupendi. Sikupendi.
Sasa sina muda wa kupoteza. Nishakubembeleza sana, nishazungumza naye sana kirafiki. Sasa hivi vitafuta vitendo na nitakuonyesha, utachagua utake usitake, utanipenda na mimi ndo Messi.
Hizo kelele za chura tu hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Kachezo unapochezaga huko. Huyu dada ana nini huyu? Yaani mapenzi yanalazimishwa hivi hivi tu. Penda. Wanaume wako kibao hapa. Unajua inakutaka kina Kioko.
Mbona hivyo?
Unaonaje?
Naona sikuelewi.
Utanielewa tu. Hivi wewe Laula, nikuulize labda. Eh? Wewe ni rafiki yangu wa aina gani labda? Eh? Rafiki ambaye hujali moyo wangu unataka nini? Hujali maumivu ya moyo wangu. Yaani wewe mimi kila siku ni mtu wa kusikiliza matatizo yako tu, si ndivyo? Lakini wewe hutaki kujali hata hisia zangu. Eh? Sasa nashindwa kuelewa kwamba wewe ni rafiki yangu wa aina gani? Eh? Ina maana mimi tu ndo nitakuwa mtu wa kukupa msaada, si ndivyo? Umenifuata kuhusu MKOJANI, nimekusaidia kuhusu pete. Eh? Bado matatizo yako mengine ambayo yanakusumbua mpaka ndoa umepata. Eh? Leo hii jambo langu mimi mpaka sasa hivi sidhani kama umelifanyia kazi. Haya, unaweza ukanipa majibu. Vipi kuhusu swala langu kuhusu Kamugisha?
Lakini Mese, hivyo ni vitu vya mimi kukaa na wewe kuongea.
Usiniambie kukaa na mimi kuongea. Kipindi wakati mwenyewe unaniambia matatizo yako mwenyewe, wakati niko kwangu, nilikuwa nakaa chini nafikiria na najua namna gani ya kukusaidia. Wewe umefikiria mpaka leo hii?
Mese, kwani mimi sipambani? Ila yule mtu naye ana moyo wake jamani. Siwezi kusema mimi nikamshikia kiboko nikamwambia mpende rafiki yangu Mese, mpende. Sio kweli.
Aya.
Ila wewe kama mwanamke ni wakati wako kutumia wanawake wako, nilishakwambia tangu mwanzo. Sasa mimi unataka msaada wangu gani jamani?
Aha. Kwa hiyo ina maana wewe huna nafasi katika hili, si ndio maana yake? Eh? Huna nafasi, yani huna lolote la kuzungumza lolote na Kamugisha. Eh? Zaidi ya mimi nizungumze mimi, si ndivyo?
Angalia na upande mwingine Mese, mimi yule ni shemeji yangu. Kuna vitu siwezi kumforce tu, lazima anaweza akanifikiria vibaya.
Kwa hiyo baada ya kufiwa na mke wake, eh? Hapaswi tena kuwa na mwanamke au hapaswi tena kuoa. Eh? Laula, hemu fikiria, eh? Hemu fikiria, chukua nafasi yako. Mbona mimi nacheza nafasi yangu vizuri kwako? Wewe kwa nini unashindwa kucheza nafasi yako kwangu? Eh? Maumivu yangu mimi nimpelekee nani? Eh? Jambo langu mimi nani nimpelekee ambaye atakayekaa chini na kunisikiliza?
Basi Mese, sawa. Mimi nitaendelea kupambana. Nitaendelea kupambana. Ila wakati huo tunasaidiana. Wewe ndo mwenye nguvu nyingi ya kuweza kumshawishi mwanaume kukutaka au kutokukutaka. Mimi ni mtu tu wa kumalizia malizia na kujazia nyama. Sasa hapo wewe ndo unatakiwa utumie akili yako wewe. Unafanyaje mpaka wewe wa kwako?
Haijatosha pia.
Kama uliniambia mimi ni wewe na wewe ni mimi, basi ujue lolote linalonisibu mimi na wewe linakusibu. Amani yangu mimi, amani yako wewe. Kama mimi sina amani, wewe unazidi kupata amani. Sasa basi, kuanzia leo hii, muda huu, wewe Laula utacheza kwako na mimi nitacheza kwangu. Yaani nazungumza kwamba urafiki kati yangu mimi na wewe hakuna, na sitaki kusikia chochote kinachokuhusu. Ni kuona unatoa mguu wako unakuja kwangu. Laula, labda sio mimi Mese. Nasemaje? Sio mimi Mese. Tafuta rafiki mwingine.
Mese.
Laula, tafadhali naomba uniache.
Sasa sijui kitu cha kuongea jamani. Yule naye ana moyo wake. Mimi siwezi kumforce kusema kuwa na Mese. Odi. Shemeji yangu.
Bora ulivyokuja. Alokuambia uje hapa nani? Eh?
Kwani kuna tatizo?
Nakuuliza, alokuambia uje hapa ni nani? Nimekupigia simu kwamba uje hapa.
Shemeji yangu, mbona sikuelewi?
Shemeji, naomba unisikize kwa makini. Hakuna hata siku moja mimi nimewahi kukuvunjia heshima. Lakini inapofikia hatua kwamba wewe unakaa chini na shoga yako Messi anakuja kunivunjia mimi heshima kwa sababu ya upumbavu wako, sitaki.
Mimi tena mpumbavu? Hivi shemeji, wewe unavyofikiria mimi naweza nikakaa nikaongea maneno ambayo Mese anaweza kukuletea wewe ni upumbavu?
Naomba unisikilize. Wewe juzi uliniambia kwamba Mese ana vitu ambavyo anataka kuongea na mimi. Lakini mwisho wa siku anakuja kuniambia mambo ya ajabu ajabu ambayo hayana msingi. Ina maana wewe hujui maisha yangu mimi. Hujui kwamba nimetoka kufiwa na mke wangu. Hujui matatizo tulionayo mpaka sasa hivi mpaka mtume Mese aje kuniambia mambo ya kijinga kijinga.
Sasa shemeji, mimi kosa langu ni nini? Mese mimi ni rafiki yangu. Muda wote huwa na yeye alijitahidi sana kupambania furaha yangu. Na mimi anaponiambia jambo lake lazima nilifikishe. Mimi kosa langu nini? Mimi nimekufikishia taarifa. Mese ana ujumbe na wewe, mmeenda mmeongea ya kwenu, mimi nilikuwepo.
Kwa hiyo hujui wakati tuliopo sasa hivi. Au hujui wakati niliopo mimi sasa hivi.
Shemeji, sio kosa langu, ni maamuzi yako wewe na moyo wako. Mimi hapo tena nakuwa sipo. Unanishirikishaje sasa?
Nakushirikisha vipi? Sasa nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mke wa bro. Mambo yako ya kipumbavu pumbavu mpelekee huko huko brother alipo. Lakini sio kwangu mimi. Lakini kitu kingine, mimi ni mtu mzima na mwenye akili zangu timamu. Kwa ya mambo ambayo yanaendelea baina yako na Mese, mimi nahisi nyie ni moja wa yale majini ambayo yalipoteza mke wangu.
We shemeji, koma wewe. Alafu usirudie kunivunjia heshima. Yaani kitu ambacho unapambana nacho leo hii unakuja unaniambia mimi ni mmoja kati yao.
Unapata ujasiri gani wa kunisukuma mimi wewe?
Umeenda mbali sana. Umeenda mbali sana. Shemeji, hata kama nimekukosea mimi ni shemeji yako. Niambie, lakini sio huko unapoenda wewe ni kunitukana.
Sasa nasemaje? Mimi naomba kila mtu afuate maisha yake. Sitaki uniite shemeji, sitaki uhusike kwa chochote kile kuhusu maisha yangu, sitaki uendelee kufuatilia kaka zangu, nitawafuatilia mwenyewe. Naomba uondoke. Ondoka. Mimi nina kichwa kibovu, ondoka hapa. Unielewe?
Na hiyo yote najua ni kwa sababu umejua wewe ni msaada wangu. Sawa.
Ondoka. Kakae na huyo huyo shoga yako, mnajazana jazana ujinga, anakuja kwangu ananiambia vitu vya ajabu ajabu. Hao toka. Toka. Nakwambia ondoka. Ina maana ondoka, ondoka. Ondoka. Wewe. Toka.
Na ole wako urudi tena huku. Shenzi mmoja wewe.
Wewe ni mpumbavu eh? Una akili timamu? Unasimamaje barabarani wakati unajua hii ni njia ya kupita vyombo vya usafiri? Sogea. Pisha kijana, nitakufanya kitu kibaya. Alafu haunijui mimi ni nani. Naomba usichezee vyombo vya dola. Nitakuweka ndani. Pisha. Pisha njiani, nina shughuli nyingi za kufanya. Unanikwamisha kijana. Sasa unavyotembea unanifuata, unadhani mimi nitakuogopa? Labda nikwambie kitu kimoja kijana. Huu ni mwili tu. Umenyelewa? Alafu hizi ndevu hata kambale jike anazo.
Mr. Talkative, labda nikuulize swali moja. Hivi ukiwa unatembea usiku huku unapiga miruzi ni dalili za nini?
Uo.
Uoga. Sasa wewe unaonekana ni muoga sana na unapiga miruzi mchana hata giza lijaingia. Kwa nini?
Wewe unanifahamu vizuri au kisa sijajitambulisha? Mimi ni afisa upelelezi Gervas Rwegushola, na wenzako wote kutokana na mwili wangu wananiita kaka. Sasa wewe usitake kuichezea chombo cha dola, nitakuweka ndani na unalingia nguvu, si ndio? Tusilingishiane nguvu, nguvu najua utanizidi mimi, nimesoma na cheo na elimu. Alafu wewe ni mtoto mzuri tu, hauna hata kovu.
Nataka kujua na mimi ni nani? Ngoja nikuonyeshe kwamba naweza nikacheza na nyie na nikacheza na watu wote katika ulimwengu. Unataka kunijua ni nani zaidi?
Mbona mimi nishajitambulisha? Una cheo gani? Nani? Kaka. Ah!